Na mpenzi mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba serikali imetangaza mipango ya kuzindua mpango mpya utakaowezesha kutoa huduma za mafunzo kwa huduma ya vijana wa taifa humu nchini, ukipenda NYS, ili kugatuliwa. Katibu katika baraza la mawaziri na utumishi wa umma, mawaziri wa utumishi wa umma Moses Kuria anasema mpango huo mpya utawezesha NYS kushirikiana na serikali za kaunti ambazo amesema zitaruhusu vituo vya mafunzo ya mafundi ya ufundi ukipenda VTCS kutumika kwa mafunzo hayo. Kwenye kikao na wanahabari baada ya kukutana na gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii, Kuria alibainisha kuwa serikali itaimarisha vifaa katika vituo hivyo vya elimu vya kiufundi, huku kaunti zikitarajiwa kuimarisha miundombinu ili kuwezesha vijana hao kufanya mafunzo katika maeneo gatuzi.
Chini ya mradi ambao tunataka kuanza kwa ushirikiano wa serikali kuu, shirika idara yetu ya NYS ambayo iko chini ya wizara yangu na county government ya Uasin Gishu, ni kuangalia vile tunaweza kuangalia zile vocational training centers 13. Wakati tutaweka hii mkataba, hizo vocational training center 13 tutazi upgrade na zitakuwa kama ni NYS ndogo, na ndio tunaita NYS TVC, VTC mashinani, yaani ile NYS ambayo iko huko juu sasa tunaileta hapo chini. Chini ya ushirikiano huo, mimi na rais tutaenda tutatafuta equipment, naye governor na timu yake wataendelea kujenga infrastructure. Wale ambao wataongoza mafunzo, wale walimu tutaleta hapo instructors, ni wale wetu tuko nao pale kwa NYS. Pia hizo vocational training centers 13 tukishawahi kuzichukua chini ya huu mradi, tutazifanya zikuwe ile digital hubs ya kufanya kazi, sio tu kwa wanafunzi ambao watakuwa katika hizo chuo 13, bali pia ni vijana hapa Uasin Gishu ambao wataweza kuingia pale na kufanya kazi digital jobs na waweze kujisaidia.